Acha leo tuongelee affaire téléphone mu ma relation amoureuse, parce que ni kitu yenye batu bamingi banakuwa biko napitia, banakosana juu ya vitu ya téléphone, ko alifouiller mu téléphone, alipata partenaire wake mu téléphone hivi and hivi and hivi and hivi. Alors moi je disais ceci, gisi muna tunakuwa tuko naongea hapa, mwe génération ya leo, kama mungali na problème ya téléphone mu relation nyuma yake, mungali na njia ya mrefu sana ya kwenda na mtakosana sana, parce que nous avons dit que nous sommes une génération à changement de mentalité. Hii jeunesse, il faut tuko naiwa nini ndio priorité. Kama unafouiller téléphone ya partenaire wako, unakutana mo vitu, kisha unaifanya ndio inakuwa dégâts kama vile iko mu téléphone, est-ce que una bingapi benye anafanyaka kwenye hauko? Una bingapi benye anafanyaka en dehors ile téléphone? Téléphone ilionyesha tu, ilifaa reflet tu ya kitu. Alors conseil yangu ni nini? Nisi critiquer tu ile mtasema bon, okay, unasema vile tusikuwa na critiquer juu kuna kwa wanakuwa na jalousie ya grave au kama ya contrôler téléphone ya mwenzake maka yajisikia. Niko hata na petit frère yangu mwenye mimi najua, sitamsema jina juu mnamjua, anakuwa influenceur, anapenda vile sana. Mimi namconseillaka tout le temps, mnaambia ça c'est pas une solution. Solution ni nini? Il faut kuvaloriser dialogue entre vous. Il faut ukuwe naonesha partenaire yako combien il risque de te perdre akiingia mwele mabujinga bujinga ya infidélité. Pale njo il faut munafikia dialogue yenyu, il faut inakuwa kunazungurukia pale. Onesha partenaire wako quel est le danger yenye anakurira kukuperdre. Il faut njo unamuonesha bila bina maana ya kwenda akuwe infidèle, ya kwenda aanze kwa sijui na marelation ingine mtelefone, akuwe na vitu vingine vya anafichika mtelefone. C'est pas la peine wo ubione, mais umuoneshe que c'est pas bien d'abord que ye akuwe na kitu ya kuficha mtelefone yako. Est-ce que tuna comprendre? Il faut uende natoka na mtu mwenye iko mature. Il faut ukuwe na mtu mwenye iko responsable d'abord, parce que kama uko natoka na mtu mwenye hana ile responsabilité ya kujikumbusha que non, ça c'est mon devoir en tant que ton homme, en tant que ta femme, ya kukuwa respectueux, ya kuéviter kitu yoyote yenye inapashwa leta kitu ya kutukosanisha mtelefone. Kama mwafika kwele niveau, vous avez un problème, parce que c'est ton partenaire qui va t'honorer kule nje par rapport na comportement yake. Kitu sa telefone isikuwe natukosanisha. Usikuwe na ile matentation, unaona mwenzako anacha telefone, uanza pena mpaka uikamate, mpaka uanze ifouiller, mpaka uanze nini. Na we partenaire, il faut utie mwenzako mo certitude yenye asikuwe na ile kitu inakuwa sasa kuko bieko na doute mpaka acontrôler telefone yako, aone ke wewe uko mtu wa kufaire confiance na mutaavance. Ndio maana tunasema à bas l'affaire manque de confiance ya téléphone. Tuvaloriser dialogue na kuonesha mwenzako ke non, il faut anakurespecter na nakuvaloriser kule nje, na tuna abolir infidélité, tunatia fidélité njo ipite mbele. Kama hauna besoin ya fidélité, usikuwe en relation, usikuwe na mtu mwa mwenye ulisha patia ile ma espoir, mwenye ulisha jiconfier kwaye. Non, baki uko na hanyanya juu njo vyenye vinakustahili. Mais kama uko na mtu déjà, uko na mwanaume, uko na mwanamke wako mwenye uko na relation, valoriser aye na ukuwe fidèle. Eko vile, tukutana à la prochaine. Peace.